Katiba ya ndugu zangu wa Tanzania. Swali la wazi hapa ni je, kama kweli mkataba huu una manufaa makubwa kwa nchi zetu kama inavyodaiwa na serikali ya CCM na wapambe wake, kwa nini bandari za Zanzibar hazimo kwenye mkataba huu? Kwa sababu kama bandari ni jambo makubwa na tunaona kuna jambo la heri linatokea kwa nchi zetu mbili, kwa nini bandari za Zanzibar hazimo za pengine kundi fulani kufikiria ni wenzetu wa upande wa pili wa muungano wanafanya kwa makusudi ama hawajali kama nini bandari za Zanzibar hili pengine wasije kuna mashauriano yafanyike kwa pande zote mbili ili liondoe, na tunaona kuna hisia ambazo ni hasi na zinajengwa miongoni mwa jamii ya Watanzania na hususan Watanganyika.
Kwa nchi zetu kama ili kutokuondoa hisia kwenye mkataba, kwa sababu kama bandari ni makubwa na tunaona kuna jambo la heri rasilimali za upande wa pili, ili kutokuondoa hisia na pengine na tunaona kuna.
Kwa msingi huo huo, ndugu zangu wa Tanzania, na katika mazingira haya, Watanganyika wana haki ya kuhisi kwamba Wazanzibari hawa wawili wanagawana mali za Tanganyika kwa wageni kwa faida zao binafsi, wakati wakilinda mali zao wenyewe katika nchi yao ya Zanzibar. Nimesema hili nilizungumze wazi kabisa bila kujificha wala bila kumumunya maneno. Najua litaleta malalamiko na manunguniko, lakini nataka tunapokwenda kuanzisha mjadala wa kitaifa kuhusu jambo hili liwe tumeliweka wazi, ili hizi nyufa zinazotaka kujitokeza kupitia jambo hili ziweze kujibiwa mapema na serikali na wadau wengine wote wanaohusika, ili tusiruhusu ufa huu ambao unaanza kujengwa kama hisia, lakini baadaye ukiachiwa utapanuka na kuleta tatizo kubwa la msingi. Ndugu zangu wa Tanzania, kuruhusu mkataba huu kuendelea ni kuruhusu chuki dhidi ya Wazanzibari na kuanza kujengeka miongoni mwa Watanganyika. Huku ni kuhatarisha mahusiano kati ya Wazanzibari na Watanganyika, jambo ambalo linahatarisha na litahatarisha hatimaye muungano moja kwa moja. Kwa hili niliona nilizungumze kama jambo la msingi na nilisisitize, ili tunapokwenda katika mjadala wa kitaifa kujadili jambo hili tuweze kuliangalia kwa mapana yake. Tukijadili kwa unafiki jambo hili, tukijadili kwa kuona aibu jambo hili, tukijadili kwa kuficha ficha jambo hili kama ambavyo limeweza kujitokeza hadi hatua ya sasa, hakika tutaweka doa kubwa ambalo kama taifa tutajuta kwa miaka mingi ijayo, kwa sababu tatizo linaweza likaanzia hapa likatukufikisha ambako wote tungetamani tusifike huko, wale ambao tuna nia njema na nchi yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mkataba huu unahatarisha usalama na uhuru wa nchi yetu moja kwa moja. Mkataba unakabidhi bandari zote za Tanganyika kwa DP World na washirika wao wa kibiashara kwa muda usiojulikana na kwa manufaa ambayo haijaelezwa wazi katika mkataba. Tunaona taarifa mbalimbali zinazotolewa katika maeneo mbalimbali, tutapata faida hii, faida hii, lakini kwa wale ambao wamesoma huo mkataba kama ulivyo sasa hivi, ni mkataba ambao ni unaweza ukauita kwa lugha ya kawaida ni open check, yani ni hundi ambayo iko tupu, anayepewa huu mkataba anakwenda kujiandikia anachokitaka. Lakini kwamba tunakabidhi bandari zetu zote kimsingi, japo wengine wanafikiri ni tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam, lakini ukiusoma mkataba kwa upana wake, tunakabidhi Tanga eventually, tunakabidhi Mtwara, tunakabidhi Lindi, tunakabidhi Dar es Salaam na hata hizi bandari nyingine ndogo ndogo, na vile vile tunakabidhi bandari za maziwa yetu yote makuu kwa muda usiojulikana, kwa muda usiofungika, kwa mkataba usioweza kuvunjika, kwa mkataba usioweza kuhojiwa. Hili ni jambo ambalo kwa kweli katika mazingira ya kawaida sielewi wenzetu waliofikiri jambo hili lina manufaa kwa taifa letu, kama nia yao ilikuwa nini, pengine watatupa maelekezo ya ziada. Ndugu zangu wa Tanzania, DP World sio tu ni kampuni ya kibiashara, bali pia ni kampuni inayomilikiwa moja kwa moja na serikali ya Falme za Kiarabu na inawakilisha maslahi ya kibiashara na ya kisiasa ya serikali hiyo. Endapo kutatokea kutokuelewana kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Falme ya Dubai au falme ya nchi za Kiarabu, ambayo Dubai ni mojawapo ya nchi washirika, maslahi ya Tanzania yatakuwa kwenye hatari kubwa na ya wazi. Ndugu zangu, mkataba unabadilisha au kukiuka sio tu katiba na sheria za Tanzania, unaweza pia kupelekea kuvunja mikataba na sheria za kimataifa na hiyo kupelekea Tanzania kuwa na mahusiano mabaya na jumuiya ya kimataifa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ndugu zangu waandishi wa habari, mkataba huu ukiachwa ukaendelea kama ulivyo utapelekea unyang'anyi mkubwa wa ardhi za wananchi utakaofanywa na serikali yetu ili kutekeleza masharti ya mkataba huu. Mkataba huu kwani unataka serikali ya Tanzania kuipatia DP World na washirika wake ardhi yoyote watakayohitaji kwa ajili ya shughuli zao. Yaani wakitamani kupata eneo la ardhi la eka za mraba 100,000 watapewa, kwa sababu mkataba umesema na wasibuguziwe, na watapewa hiyo ardhi indefinitely, haijafungwa. Wakisema wanataka kupanua bandari ya Tanga, wanataka vitu vingine huko mbele ya safari, kwamba tumeshajifunga, hatuwezi kuwazuia. Wakitaka mahali pa kujenga container terminal, maybe inland container terminal, lazima tutawapa kwa kadiri wanavyotaka. Huu mkataba kidogo, sio kidogo, kwa kiwango kikubwa, ni tatizo kubwa sana tukiacha na tukaruhusu uendelee kama ulivyo. Ndugu zangu, mkataba unataka serikali kuhakikisha kwamba ardhi hizo hazina mmiliki au mwenye maslahi mwingine yote kwenye ardhi hizo. Na hata kama wakitaka eneo la ardhi kwa tafsiri yake, na hata wakitaka eneo la ardhi ambayo inamilikiwa na Mtanzania, wao hawahusiki. Wakishasema tunataka eneo hili, ni wajibu wa serikali ya Tanzania kujua itamlipaje fidia anayohusika, kumhamisha pale na kuwapatia hawa hiyo ardhi. Hili jambo halijakaa sawa, litaleta mgogoro mkubwa katika nchi ambayo tayari tuna migogoro mikubwa sana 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 ya? Katika siku za karibuni. Katika mazingira halisi ya nchi yetu, ndugu zangu, ambako serikali imekuwa ndio tishio kubwa la haki za ardhi za wananchi wetu, mkataba huu utachochea migogoro mikubwa zaidi ya ardhi na uonevu mkubwa dhidi ya wananchi. Ardhi ambazo DP World watakabidhiwa na serikali ya Tanzania chini ya mkataba huu hazina ukomo na umiliki wake, kwa sababu mkataba wenyewe hauna ukomo unaojulikana. Mkataba huu unaendeleza utamaduni wa kuwapa wawekezaji wa nje manufaa makubwa ya kikodi na faida nyingine, ambao umesababisha taifa letu kupoteza utajiri na rasilimali zake asilia kama vile madini bila kupata manufaa yoyote ya maana. Ndugu zangu, chini ya mkataba huu, misamaha ya kodi na manufaa mengine kwa DP World yamewekewa ulinzi ule ule wa kutobadilishwa wakati wa kipindi chote cha mkataba, kama ilivyokuwa kwenye madini na sekta nyingine za uchumi wetu. Zaidi ya ahadi za jumla jumla za manufaa kwa nchi yetu, mkataba huu hauonyeshi manufaa ya wazi kwa nchi yetu na kwa uchumi wetu. Hatuelewi mpaka dakika hii kwamba tunawekezewa kiasi gani cha fedha. Angalau tujue basi mkataba huu tunawekeza dola bilioni 20, dola bilioni 50, dola bilioni 5. Hakuna hata indication kwamba kiasi gani cha fedha kinakuwa committed na hawa wawekezaji hadi kuwapa bandari zote na sovereignty basically ya nchi yetu. Hatuelezi vile vile kwenye mkataba kwa njia yote vile ni kiwango gani cha mapato ambacho serikali ya Tanzania itakipata kwa kipindi gani kwa kuruhusu jambo kubwa kama hili ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu linatokea. Na kigumu zaidi, jambo hili linapelekwa kwa kasi ya radi. Miradi imeshasainiwa, imeanza kutekelezwa. Kuna taarifa nyingi haziko kwenye mikataba. Bunge letu linatakiwa liridhie mkataba huu. Mkataba wa kibiashara kwa mara ya kwanza unapelekwa katika bunge likaridhie, bunge likaridhie mkataba huu. Na kwa mujibu wa wale ambao tumesoma mkataba huu, bunge likisharidhia mkataba huu hauwezi kubatilishwa mahali pengine popote katika Jamhuri ya Tanzania. Ni kwamba mamlaka na mamlaka ya serikali yetu kuhusu bandari zetu zote inakuwa imekwamia pale baada ya bunge kuadhimia kwa azimio hili. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mtakumbuka kwamba bandari ni chanzo kikubwa cha mapato kwa taifa letu, na wala sisi Chadema hatupingi uwekezaji, lakini tunataka uwekezaji ambao una win-win situation kwa nchi yetu. Tunataka uwekezaji ambao hauwezi kwa njia yoyote kucompromise sovereignty ya nchi yetu. Tunataka uwekezaji ambao kwa wakati wowote utaguarantee security, peace and security ya taifa letu, na hata mataifa ya jirani ambayo yanaelekea kutumia bandari yetu. Sasa kama tunakabidhi kila kitu, Tanzania tunabaki na nini? Kwamba mkataba unasema tutamiliki gati moja inayosimamia abiria. Sisi wa Tanzania tuna meli ngapi za abiria katika ziwa letu? Kwamba sehemu kubwa ya uchumi ambao ni usafirishaji wa mizigo na makontena yoyote tunawapa wageni 100%. Sisi tunabaki kuangalia meli iliyotoka Mtwara na wananchi, iliyotoka Pemba, iliyotoka Zanzibar, iliyotoka Tanga. Kweli? Sasa haya yote yanafanyika na tunashangaa kwa nini yanafanyika katika usiri mkubwa. Kweli Mheshimiwa Rais na serikali yako, baraza lako la mawaziri na ninyi wabunge wa Chama cha Mapinduzi mlioko Dodoma, mnakubalije jambo kama hili linaletwa mbele ya sura ya Tanzania na bunge linathubutu na linadiriki kusema kwamba tunatoa masaa 24 wananchi watoe mawazo wakayatolee Dodoma kwa jambo pana linalohusu mustakabali wa taifa letu, sio kizazi chetu, ni kizazi. Watu wengine wanasema ni miaka 100. Nani amewambia ni miaka 100? Kwa mujibu wa mkataba it can be 200 years, sio miaka 100. Ni open ended, ni infinity. Ni infinity, huu mkataba ni infinity. Yaani hauna mpaka, hata walisoma 100 wame exaggerate. Hauna ukomo. Sasa hayo yote ndugu zangu wa Tanzania yanatokea. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania wenzangu, sisi kama Chadema tumesema jambo hili kama lilivyo hatuwezi kulikubali, hatuwezi kulikubali, hatuwezi kulikubali. Tunataka serikali kwanza, tunalitaka bunge katika hatua za awali kabisa likatae kupitisha azimio hili kama serikali isipoliondoa bungeni. Kwa hiyo hatua ya kwanza, serikali iondoe jambo hili. Jambo hili lipate clarity kwa Watanzania wengi, mjadala mpana wa kitaifa, facts and figures ziwekwe mezani, usiri ambazo mkataba huu unaozizungumza, usiri huu nao uondolewe, kwa sababu kuna usiri mkubwa hata wa kudisclose mambo mbalimbali ya mkataba katika mkataba huu ambao tayari uko kwenye mitandao. Huo mkataba unazuia kabisa kwamba ni makosa jambo hili kujadiliwa. Na hata leo tunalijadili jambo hili kwa sababu tumepata bahati ya kulipata mtandaoni. Sasa lilivyofika mtandaoni, hilo ni jambo lingine ambalo sihitaji kulijadili katika hatua ya sasa. Lakini tunaishauri serikali, msifanye kosa la kuanza kutafuta wachawi nani amefikisha mkataba huu katika mitandao ya kijamii, kwa sababu lilipoingia kwenye mitandao ya kijamii halikutolewa na serikali wala halikutolewa na bunge, lakini limefika akashughulikiwa, kaumizwa kwa kuvujisha jambo hili ama kwa kutoa taarifa hili. Napenda kuamini wote ulikuwa ni mpango wa Mungu, wote ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kuna taarifa mbalimbali kuhusu kudabo ama kuongeza maradufu mapato yatokanayo na mamlaka na bandari ya Dar es Salaam katika kipindi cha miaka. Hayo ni maelezo ambayo hayapo kwenye mkataba. Hayo ni maneno ambayo yanatolewa na viongozi wa bandari kujustify uhalalishaji wa mkataba huu. Sasa mimi napenda kushauri mtendaji mkuu wa mamlaka ya bandari ambaye ametoa ufafanuzi leo, nimeona ufafanuzi wake, anasema kuna upotoshaji wa umma na taharuki uliojengwa kwa uongo kwa majungu. Wewe mtendaji mkuu wa bandari, hii nchi ni yetu. Jitafakari kama unastahili kubaki katika nafasi yako ya uongozi wa bandari yetu. Kupewa mamlaka na kupewa dhamana ya kuongoza bandari yetu haina maana bandari hii ninyi wenyewe ndio mna akili na kwamba unachokitaka wewe lazima kifanyike. Huwezi kulitukana taifa kwa kusema kwamba watu wote wanakosea kuhoji maslahi ya taifa yetu ya kwanza. Na viongozi kama hawa ndio wanaopaswa kuachia ofisi za umma ili kuruhusu jambo hili kama litaendelea, liendelee katika utaratibu na utamaduni ambao utajali security ya nchi yetu, sovereignty ya nchi yetu na of course manufaa makubwa ya kiuchumi kwa taifa letu. Na wewe waziri, Yawezekana jambo hili kwako unaliona ni jambo dogo, hili jambo sio dogo. Naweza nikasema kama kiongozi ambaye nimekuwa kwenye siasa za mageuzi kwa miaka 30, hapajawahi kutokea mkataba kama huu tena ukajaribu kupelekwa kwa siri kubwa na kwa usiri mkubwa, jambo ambalo litaathiri mabilioni na mamilioni ya Watanzania. Hata wewe waziri, kama wewe ulimshauri rais kufanya jambo hili na ukaenda ukasaini kwa niaba ya nchi yetu kuingia mkataba kama huu, jitafakari kama una haki ya kuendelea kuwa waziri katika ofisi ya umma, kwa sababu kwa kuweka signature yako katika mkataba ule hadi hatua sasa umeshaliumiza taifa kwa nafasi kubwa sana. Na ni wakati tufike sasa, badala ya kutoa kinga kwa viongozi wetu, baadhi ya viongozi wetu waweze kushtakiwa kwa makosa wanayoyafanya kwa kutumia vibaya mamlaka yao katika ofisi, kuingia mikataba kama hii. Ndugu zangu wa Tanzania, nimalizie. Tunamtaka Rais Samia Suluhu Hassan atumie mamlaka yake kuliepusha taifa letu na sintofahamu ambayo tungetamani isitokee. Narudia, Chadema hatutakatai uwekezaji wowote, tunataka wawekezaji wakubwa, wawekezaji wa uhakika, lakini kwenye mikataba na taratibu ambazo hazi compromise sovereignty ya nchi yetu, hazi compromise security ya nchi yetu, hazi compromise the future of your United Republic. Wabunge, kataeni jambo hili kama serikali ikataa kulitoa bungeni, na kama mtalipitisha kwa nguvu, kama serikali kwa kiburi na jeuri mtalipitisha jambo hili kwa nguvu, na kama wabunge wa Chama cha Mapinduzi mtalipitisha jambo hili kwa nguvu, sisi kama chama kikuu cha upinzani na sisi pamoja na Watanzania wengine wote wenye uchungu na taifa letu hatutakubaliana na jambo hili. Tutaamsha nchi yote kwenye jambo hili hadi pale tutakapopata mwafaka bora kuhusu namna bora ya kuipeleka nchi. Naomba sana walioko serikalini na ndani ya Chama cha Mapinduzi, msitake kuliingiza taifa hili katika machafuko ambayo sio ya lazima. Jambo hili ni sensitive kuliko mnavyofikiria. Naomba Watanzania wote tuungane kwenye jambo hili usiku na mchana. Sisi kama chama tutarejea nyumbani kama viongozi wakuu wa chama, na tutakaporejea nyumbani siku chache zijazo, tutaita kikao cha kamati kuu cha chama chetu ambako tutakuwa tumefanya uchambuzi wa kina wa neno kwa neno, mstari kwa mstari, kifungu kwa kifungu, kwa taarifa ambazo kwenye mkataba na taarifa ambazo haziko kwenye ule mkataba unavyoonekana, ambazo tunawashukuru Watanzania wenzetu wanaotufikishia kwa taratibu tofauti, tuweze kuliokoa taifa letu. Taifa hili letu wote, tusaidiane kulijenga, sio kwa ajili ya kizazi chetu, lakini kwa ajili ya watoto na watoto wetu. Asanteni sana. Mungu aibariki nchi yetu, tuvuke katika